Mambo vipi mdau wa soka? Bwana asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapokokea katika channel tupendo kabisa Rich Sport. Ila kama ni mara yako kabisa unaingia Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa usiende kupenda taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele kwa hapo chini pembeni kwa kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. Baada pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani. Nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa tumerejea tena on air kwa ajili ya kujuza na ambayo limehapa this time around kuhusu masuala mazima ya timu ambazo zinafanya vizuri katika Tanzania. Sasa nadhani natambua ubora wa timu ambayo imezaliwa mwaka 1935. Hii si nyingine bali naizungumzia Young Africa ambayo inaongozwa na msemaji wao hapa, namzungumzia Haji Saidi Manara aka Bugatti, lakini pia rais wao anamzungumzia Engineer Hersi. Wamezidi sana kupiga mwingi na wamezidi sana kusifika hata kimataifa, kwa sababu sasa hivi tupo katika klabu bingwa, na klabu bingwa moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri sasa hivi na imeweka rekodi kubwa kabisa ya magoli 9, lakini kwa awamu ya mwisho kwa magoli 5. Hapa nazungumzia timu ya wananchi, naizungumzia Young R ambayo inaongozwa na uongozi wa JSM Sports, huku rais wa Yanga anamzungumzia Engineer Hersi, jina lake la Instagram anapenda kujiita kamili _88. Sasa rais wa CAF anamzungumzia Patrick Motsepe amejaribu kuwakilisha na kuisifia zaidi timu ya wananchi kwa maana imefanya vizuri kwelikweli na imeleta heshima kubwa katika Afrika. Sasa leo katika kupitia katika ukurasa sahihi wa CAF, inaitwa CAF Champions League, wamepost list ya watu ambao walifanya vizuri katika swala zima, na kama ndivyo ambavyo unajionea, unaona inaitwa Premier Rounds Results Second League, yani second awamu nyingine tena. Sasa ameposti kiwango hicho, kwa ndivyo ambavyo tunakiona. Ningependa kusomea. Kwanza ni La Paz FC wamepostpone na Volcano Club de Malte so 0-0 kwa sasa katika listi hapa inaonyesha wazi kwamba timu ambayo imefanya vizuri hapa ni Young African ambapo na magoli 5, na Zalan FC ya kule nchini South Sudan wana goli 0. Ukiangalia listi nzima kama ndivyo ambavyo unaiona, wameongoza Young Africa kama ndio magoli mazito kweli kweli, ambayo imeleta furaha kweli kweli. Kumbuka usajili wao ulikuwa mkubwa sana na wengi walitamani kujua sajili zao zimefanyikaje. Hapa namzungumzia rais wao, anamzungumzia Engineer Hersi, amefanya usajili ambao umezua maswali mengi na wengi wametamani kujua labda mbinu za usajili waliofanya katika mwaka huu 2022, kwa sababu the last msajili wa kwanza hapa namzungumzia Kisinda. Amezidi sana kutrend sana katika mitandao ya kijamii na wengi wametamani kujua issue imekaaje, na kila mtu anakuwa na stories nyingi za kusema, kwa sababu ukijaribu kutazama moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri katika timu ya wananchi hapa namzungumzia Fiston Kalala Mayele, amezidi sana kuzua maswali mengi kwa sababu ni moja kati ya mchezaji ambao anafunga magoli kwa wakati, lakini pia amepewa heshima kubwa sana na kusema kwamba yeye ndo anafanya vizuri katika swala zima la ufungaji wa magoli, na kila mtu amekuwa akienjoy kwa sababu anafurahia the way mambo yanavyokuzidi kwenda katika mitandao ya kijamii, na kila mtu anaenjoy kwa sababu mchezo wa CAF Club Bingwa barani Afrika umezidi sana kupamba moto, na ambapo sasa hivi Young Africa wamezidi sana kujichukulia umaarufu na uzito kweli kweli. Kumbuka sajili zilikuwa kubwa kweli kweli, Zalan ameshakwisha kupigwa goli 9 mpaka sasa hivi mlikuwa na machungu, lakini pia soon as possible tungoje mechi kati ya Al Hilal dhidi ya Zalan katika uwanja wao kule nchini kwao. Watu wanasema wamepiga sana vibiti sana kusema kwamba Yanga hawatoweza, lakini ukiangalia hapa Al Hilal wamecheza na na Santi Jojo wamepigwa 1, yani Al Hilal wana 1, Santi Jojo wana 0. Sasa kumbuka Yanga wana 5. Sasa kuna mkanganyiko mkubwa kwelikweli, na mbinu ambayo anaitumia, namzungumzia anayotumia nani, kocha Nabi, ni mbinu kubwa sana kuhakikisha kwamba vijana wake anawanoa kipasavyo na kuhakikisha kwamba wanafuzu katika suala hili la klabu bingwa barani Afrika ambalo litaleta furaha kubwa kwelikweli katika Tanzania sasa, na Yanga itakuwa kubwa. Kumbuka habari inaendelea na listi ipo kubwa kwelikweli. Tupo na timu kibao kwelikweli ambapo zipo katika champion ligi, au sio? Nipo na 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27. Sasa ndizo timu ambazo zinaingia katika awamu nyingine. Ni timu nzito kwelikweli ambapo zingine zishakwisha kutoka na hizi timu ni nzito kwelikweli by the way. So mambo yanazidi kuhappen katika mtandao wa kijamii. Una mtazamo gani kwa hili swala ambalo limekuwa furaha kubwa kwelikweli kwa wana Yanga, kwa sababu Yanga na goli 5 mpaka sasa hivi katika second ya pili, itakuwaje? Na tusijui mchezo wake kati Al Hilal dhidi ya Yanga katika uwanja wao kule itakuwaje? Mtazamo wako upi? Niachie comment yako na mimi nitakuja kuijibu. Mimi ni Richard Sanga, hii ni Rich Sport. Subscribe kwa wingi, niite Screen Protector, tutakuwa umetisha zaidi na tutakuwa mjanja kila siku.